Simba Sports Club inamaliza na ushindi mnono dhidi ya Ruvu Shooting magoli 7-0. Unafikiri kwamba ni ubora wa Simba ama ni ubovu wa Ruvu Shooting?
Ni ubora wa Simba. Hichi ambacho kimeweza kuonekana hapa ni ubora. Kama Simba wasingekuwa bora kama walivyokuwa Ruvu Shooting, tusingeweza kuona matokeo haya magoli 7-0, kwa sababu Ruvu wenyewe waliweza kupata pia nafasi, walikuwa wanasogea licha ya kuwaruhusu Simba kupishana nao, lakini hawakuweza kutumia nafasi ambazo Simba wameweza kuzitumia. Kwa hiyo hili halina ubishi. Kwa mtazamo wangu mimi, ubora wa Simba ndicho ambacho kimepelekea leo hii Ruvu Shooting kuweza kufungwa kwa goli 7-0.
Ina maana gani kwa Simba?
Ina maana kwamba hali ya kujiamini inazidi kukua, kwa sababu mwanzoni mwa msimu tumeona Simba wakiwa wanacheza katika kiwango ambacho cha maji kupwa maji kujaa, lakini wametoka kushinda goli 3-1 dhidi ya ASEC Mimosas na leo wameshinda goli 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting, na matokeo yake Simba wanakwenda kucheza mchezo wa kimataifa wakiwa na hali bora ya kujiamini, na hichi ndio kitu ambacho Simba walikuwa wanachokihitaji, kwa sababu ukiangalia mchezaji kama John Bocco ambaye kidogo mashabiki wa Simba walikuwa wanamuona kama vile ni mzee kwa mtazamo wao, lakini umeweza kuona leo hii amefunga mabao mawili, na licha ya kufunga mabao mawili, lakini unaona aina ya uchezaji wake ulikuwa uko bora kabisa. Kwa hiyo mimi kwa performance ya Simba nafikiri ndio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji wakati wa mwanzo wa msimu ili kuweza kuwa katika ubora huu ambao watu wengi tumeweza kuwazoea, kwa sababu hicho walichokifanya Simba mimi hakinishangazi, kwa sababu ni timu ambayo imekuwa bora katika misimu minne iliyopita, na msimu huu walikuwa wanahitaji aina hii ya matokeo ili waweze kuendeleza kile ambacho wamekuwa wakitengeneza kwa muda mrefu.